Kupunguza nguvu ya kupambana wakati ule mali ama pesa inapoongezeka ni sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya ukapungukiwa na mali yako ama ukakosa kufanikiwa. Inachomaanisha ni nini? Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 5 na mstari wa 11, maandiko yasema mali yakiongezeka au walao nao huongezeka. Na mwenyewe hufaidiwa nini ila kuyatazama kwa macho yake tu. Kiufupi, wakati ule pesa inapoongezeka, maandiko yasema au walao nao huongezeka. Kama ulikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa unakula pesa zako, wakati ule pesa zako zinapoongezeka ama mali zako zinapoongezeka, wanaokula nao huwa wanaongezeka. Ina maana kwamba ile spirit huwa ina multiply. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana aliyeandika kitabu hiki anaitwa Solomoni. Solomoni, kumbuka kwamba alipopata mali mingi aliongeza wake wengi. Ndio maana anasema ya kwamba mali yakiongezeka au walao huwa wanaongezeka. Ndio maana utaona kwamba kuna mtu alikuwa na mke mmoja, alafu mali ikiongezeka ama pesa ikiongezeka anaongeza mke, anakuwa na wawili ama watatu. Kwa hivyo kiufupi, pesa huwa number one, huwa inafunua uhalisia wa mtu. Pesa huwa inamulika vitu ambazo zilikuwa zimejificha ndani ya mtu na alafu ina magnify hizo vitu. Ndio maana huwa tunasema hivi, ukiona mtu ambaye unampiga kofi alafu yule mtu anakasirika, ujue kwamba huyu mtu hajakasirika kwa sababu amepigwa kofi, lakini amekasirika kwa sababu alikuwa na chembe ya hasira ndani yake, alikuwa na mbegu ya hasira ndani ya moyo wake, ndio maana imekuwa rahisi akakasirika. Yaani huyu mtu amekasirika kwa sababu hasira imepata mtu wa kuitibua mahali ambapo ilikuwa imelala. Ukiona mtu ambaye kama ni mwanaume anaangalia mwanamke anamtamani, yule mtu hajaangalia mwanamke akamtamani ule wakati kwa sababu tu yule mwanamke amepita. Hapana, lakini ametamani kwa sababu ndani yake alikuwa na roho ya tamaa, alafu yule mwanamke akapita akatimbua ile tamaa ndani yake, akaanza kutamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiki ndio kitu kile ambacho pesa inafanyanga. Pesa huwa inafunua uhalisia wa mtu. Kama ulikuwa wewe ni muasherati, huwa inatibua huo uasherati, unaanza kufanya uasherati ambao ni multiplied. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama mali yakiongezeka ama pesa ikiongezeka, alafu ukakosa kuwa na nguvu ya kuidhibiti hiyo pesa, kile kinafanyikanga ni kwamba pesa huwa inakutawala. Hiyo pesa huwa inakufanyanga kuwa mtumwa. Ndio maana Yesu anasema hauwezi ukatumikia mabwana wawili. Kwa nini pesa inakuja kutawala? Kwa maana ikiongezeka inatibua uofu ulio ndani yako ama udhaifu ulio ndani yako, inatibua huwa ina multiply vitu ambavyo vilikuwa viko ndani yako, weakness. Na alafu kama utapunguza nguvu zako za kuomba, za kusoma neno, ama nguvu zako ambazo ulikuwa nazo za kudhibiti hiyo pesa, kile kitatokea ni kwamba pesa itasaidiwa na ule udhaifu wako ianze kukutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anasema huwezi ukawatumikia mabwana wawili, hauwezi ukatumikia Yesu na alafu ukatumikia mali. Sasa hapa ndio pesa huwa inapatanga nafasi. Kwa hivyo wakati ule ambapo pesa inapoongezeka, kuna umuhimu pia wa kutafuta nguvu za Mungu zaidi, ili kwamba upate kuitawala pesa na isije ikakutawala. Na huwa mtu anatafutanga nguvu kwa njia tofauti. Kwa mfano, nguvu ya kiroho utaitafuta wakati ule ambapo umesoma neno la Mungu. Maana maandiko yasema kwamba neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno la Mungu linakuanga na component ya nguvu ndani yake. Lakini pia nguvu ya Mungu utaitafuta kupitia kwa kufunga na kuomba. The power of God. Nguvu ya Mungu utaitafuta wakati ule umekaa na mtu ambaye ako na nguvu za Mungu. Kile ambacho huyu mtu atafanya ni kwamba atakuwa anakufundisha neno ama anakufundisha namna ya vile ambavyo utapata nguvu zaidi katika Bwana. Anakuunganisha na Mungu ambaye ni muweza wa yote. Lakini pia nguvu inapatikana wakati ule ambapo wewe utakuwa sio muongeaji sana mpaka wakati ule ambapo unafaa kuongea.
Kumbuka wana wa Israeli walipoambiwa na Yoshua wazunguke Yeriko, maandiko yasema kwamba waliambiwa wakae kimya siku ya kwanza mpaka siku ya saba, alafu siku ya mwisho ndio walikuja kupiga ile kelele. Kupitia kwa kupiga ile kelele, ukuta wa Yeriko ukaanguka, kwa sababu walikuwa wamekusanya nguvu. Kwa namna ya vile utazidi kuongea, ndio hivyo hivyo nguvu yako inaendeleanga kupungua ndani yako. Sijui kama naeleweka. Maana maandiko yasema kwamba neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Hivyo neno liko na nguvu, hata neno lako ambao unalitamka inakuanga iko na nguvu ndani yake. Kila neno ambao unalitamka inakuanga na spirit na alafu iko na nguvu nyuma yake. Na unapoliachia neno, kuna vile nguvu inaendeleanga kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kila mchungaji baada ya kuwa amehubiri, amefundisha neno, ameombea watu, kuna umuhimu akaenda kutafuta nguvu zingine, maana nguvu huwa zinamtoka. Sijui kama naeleweka. Kwa hivyo kule kukaa kimya ukaongea wakati ule ambao unafaa ni njia nyingine ya kukusanya nguvu, ili kwamba pesa ama mali ikiongezeka isije ikafanya nini, ikakutawala. Sijui kama naeleweka. Sababu nyingine ambayo inafanya watu wasije wakafanikiwa ni kutokujua wakati ule Mungu amewatenga. Kutokujua wakati ule Mungu amekutenga. Mungu anaweza akamtenga mtu kwa sababu yale mazingira unaoishi sio salama kumfunua Mungu, yani Mungu apate kujifunua kwako ama Mungu apate kujiunganisha na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaona hivi, kuna kijana mmoja amemkujia Yesu hapa, akamuuliza Yesu, nitafanyeje ili niurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, uza mali zako kisha unifuate. Ina maana alikuwa anamwambia jitenge na mali zako, kwa sababu hizi mali ndio naona zinafanya usije ukanifuata. Kuna wakati Mungu anakutenga na mali, anakutenga na watu, anakutenga na mahusiano fulani, ili kwamba ajifunue kwako, ili kwamba upate kujiunganisha, yani upate nguvu katika Bwana. Ndio maana utaona ukisoma kwenye kile kitabu cha Galatia mlango wa kwanza na mstari wa 15, Paulo anasema Mungu aliyenitenga kutoka tumboni mwa mama yangu ili apate kujifunua ama apate kumfunua mwanaye Yesu Kristo. Yaani Paulo alitengwa. Maandiko yasema kwamba sijui kwa miaka kama 3 Paulo alienda Arabia, akaenda ili apate kujifundisha neno la Mungu, apate kuomba, akapate kujua Mungu zaidi. Kuna wakati Yesu anakutenganga na pesa, kama pesa ndio inafanya kwamba usimfuate ama usikae ndani yake, anakutenga na vitu fulani ili kwamba akapate kujifunua kwako. Sasa kwenye hiki kipindi cha kukutenga, mara nyingi watu wanasemanga kwamba huyu mtu ako na roho ya rejection. Watu wanasemanga kwamba huyu mtu ni kama ako na spirit ya rejection. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 na mstari wa 17, maandiko yanasema umeniweka nafsi yangu mbali na amani hata nikasahau kufanikiwa. Huyu ni Yeremia anamwambia Mungu, nafsi yangu umeweka mbali na amani, na kwa sababu nimekosa amani na mimi nimekosa pia kufanikiwa. Kumbe mtu anaweza akatengwa pia na amani, Mungu akitaka jambo fulani, akitaka ajifunue kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati ule ambapo Mungu anapokutenga, mara nyingi huo unakosa kujua kwamba si eti kwamba umekuwa rejected. Wajua kuna tofauti ya kutengwa na kukataliwa. Mtu anapokataliwa na mtu aliyetengwa ni watu wawili tofauti. Maana Mungu akikutenga si eti kwamba amekuchukia, lakini Mungu akikutenga anakutenga kwa sababu fulani. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 13, maandiko yasema kwamba nitengeeni Paulo na Barnaba kwa ile kazi niliyowaitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza akakutenga akiwa na kusudi ya kwamba kwa sababu anaweza akakutenga na kitu fulani ili ajifunue, amfunue Yesu Kristo. Lakini mtu anaweza akawa rejected, ambao ni kama spirit sasa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima ujue wakati ule Mungu amekutenga akiwa tu anataka amfunue mwanaye, na ukijua wakati sasa, huo wakati utautumia vizuri kusoma neno, kufunga, Na kuomba. Bwana.